Hi guys, naitwa Monyangi. Karibu sana kwa channel yangu. Karibu sana, tuanze na nyinyi journey ya story yangu, story ya life yangu ya. Niko 36. I'm a single mother of 3. Nimetoka kwa familia ya watoto 12. Tulikuwa 12, sahi tuko 7. Tuko 7 girls na tulikuwa na 4 boys wenye hawako, walituacha. Yeah. So, karibu kwa hii story yangu. Sababu yangu ya kupeana hii story, maybe kuna mtu mwenye inaweza saidia, kuna mtu mwenye amepitia hivyo akifikiria ako peke yake. Nataka kusema tuko wengi. Na mimi nimeamua kuongea ni feel vizuri, ni kitu yenye imekuwa ikinibother for a while, nataka tu niongee hiyo story yangu. So, mimi nimelelewa kwa shida sana, sana. Nimelelewa na my two parents, bado wako na wako pamoja. So, tukiwa wadogo maisha haikukuwa rahisi at all. Baba yetu hakukuwa anaishi nyumbani hiyo wakati. So, nyumbani tulikuwa na mama yetu ndiye alikuwa anatushughulikia pale nyumbani. Sasa, kwetu hatuna shamba kubwa yenye tunaweza sema mama yetu angelima apate food na nini nini, no. Mama yetu alikuwa anafanya vibarua ndio at least tuweze kupata food. Maisha haikukuwa rahisi, but tuseme ilikuwa better. So, nakumbuka siku moja nikiwa tu hapo mdogo, nyumba yetu ilichomeka. After nyumba yetu kuchomeka, imagine na hizo mashida zote na hiyo struggle yote yenye mama yetu alikuwa ana struggle, at least ndio tupate food. Baba yetu alikuwa anarudingi home like once per year ama mara mbili akijaribu sana. Na kitambo nakumbuka hakukukuwa na simu ati angepiga simu wa communicate, at least amtumie hata do. Hapana, lazima mpaka wakati angerudi nyumbani. So vile hii nyumba yetu ilichomeka, saa hiyo baba yetu hayuko, mama yetu hana pesa, kumbuka ni vibarua anafanya, na zile vibarua I think walikuwa wanalipwa kitu 50 bob ama 100 ikienda sana. Wenye wanajua mnaelewa. After nyumba yetu kuchomeka, ilibidi tumehama kwa uncle yangu, brother ya babangu mkubwa. So kuhama huko wakatupea place ya kuishi. Hapo kwa hiyo place yenye tulipewa tungekuwa tunalala ndio ilikuwa jikoni yao. He, maisha haikukuwa rahisi. Kumbuka ilikuwa kwetu kupata food ni shida. Pale tumeenda, okay, wako na food, but wangepika kwanza, watoke jikoni ndio mama yetu aingie apike. Kuna siku zingine hakuna kitu yenye mama yetu ataingia kwa ile jikoni apike. Watapika, watoke na ile food pale jikoni. Unaelewa ukiwa mtoto tu, tamaa itakumaliza. But there is nothing you can do. So mama yetu tu alikuwa anatuongeleshanga tu. Kuna wakati tulikuwa tunalala bila hata kukula. But ni kama tulizoea hiyo life. Tulizoea kusurvive. Alafu ukiwa mtoto mdogo hata huonangi kama kuna big deal. But mama yetu alipitia a lot. So vile tulikaa hapo, tulikaa kwa huyo uncle yetu kama 5 months, ndio baba yetu akuje kurudi. Tuko tu pale, hata shule hatuendi.
Mama yetu tu anaendelea tu, yaani kitu yenye ange afford kutuletea kwa meza ni food. Kitu kama nguo, viatu, like kitu kama kiatu mimi nimekuja kuvaa nikiwa class 3. Na ndio nivae hiyo kiatu nimetembea, mguu sasa imekataa kabisa. Kwanza wakati wa jua, Mungu Baba, singekuwa naweza kutembea. Ningetoka asubuhi nikienda shule. Hizo shule lazima tungerudi home lunch time. Lunch ikifika kurudi nyumbani nashindwa kutembea. Nashindwa kutembea kabisa ndio nifike home, nirudi shule nakuwa nimechelewa. Hadi siku moja teacher aliambia mama yangu, alimuita shule, akamwambia itabidi ashughulike vile nitapata kiatu. Juu hiyo ndio kitu yenye ilikuwa inafaa nichelewe shule. Haikukuwa rahisi. So yeah, vile baba yetu alirudi nyumbani, akapata tunaishi kwa ango yetu, nyumba yetu hakuna, ilishachomeka. Ndiye akakaa pale nyumbani, akashughulika, akaweza kutengeneza nyumba ingine. At least akaweza kutengeneza nyumba, si ati nyumba kubwa ya maana, but at least aliweza kututengenezea nyumba, tukarudi kwetu. Tukakuwa na nyumba yetu yenye tunaita tuko kwetu. So yeah, tukarudi kwetu tena, baba yetu akakaa kidogo akaenda. Tukaendelea tu ile ile maisha. Ile tu mama yetu tu akaendelea kushughulika kama kawaida. Nakumbuka ilikuwa inafika Christmas. Munajua Christmas za kitambo, munaelewa. Kununuliwa manguo, kulikuwa na mafashion zilikuwa zinakuja. Kuanzia hapo date 20 mpaka 24th, watu ni kununuliwa manguo, viatu. Na unajua pale home, akishanunuliwa lazima ukimbie uambie mwenzako, mi nishanunuliwa nguo, nishanunuliwa viatu. Basi nyinyi akina nani? Kwenyu, mama yenu hawezi afford kuwanunulia hata hizo viatu. But alikuwa ana try. Aki, I love my mom. Alikuwa ana try, anaenda anatutafutia hata kama ni hizo nguo za mtumba, anatuletea. So at least ndio pia sisi tusifeel tumebaki nje. Bora ametuletea nguo hata kama hatuna viatu hatumind. I like vile tulikuwa tunaishi, yani si kama sahi watoto wa sahi lazima umununulie kama ni hiyo kiatu. Mimi akiniletea hiyo nguo, niko sawa, hata mi naringia wale wengine, hata mi mamangu ameninunulia. Hata kama sina viatu, sikuwa na mind. Bora niko na nguo naeza vaa. Sasa vile baba yetu alituletea, alikuja akatujengea hiyo nyumba, akaenda, tukarudi kwetu. Tukaendelea tu na life tena, kawaida tu sawa, tuko kwetu. Lakini kitu ilikuwa sad, aki my mom ni, she's a very strong woman. Hivyo nyumba imechomeka, baba yetu ametujengea nyumba ingine, tumekaa kidogo, mtoto wetu amekufa. Ni sad. Boys wake wanne wote walikufa. Ilikuwa nyumba imechomeka, imetengenezwa kidogo, mtoto wake ameenda. Baba yetu ikabidi ametafutwa, amerudi home, mtoto wetu amekufa, akazikwa, nini nini, akaenda. After tena kukaakaa kidogo, hiyo nyumba tena baba yetu alijenga tena ikachomeka. Yaani shida juu ya shida ingine. Wa, sasa tena tunaenda wapi? Tena tukarudi kwa anko yetu, but hatukwenda kwa ule, tukarudi kwa anko yetu mwingine mwenye babangu alikuwa anafuata. Tukakaa kwa huyo anko yetu, tukakaa, baba yetu hajarudi nyumbani. Tukakaa, baba yetu hajarudi home.
So ilibidi mamangu ni kama alikuwa akienda kibarua tu pesa anapata anaeka, tu pesa anapata anaeka. Siku moja alikuja akajenga tu kanyumba kadogo tu, kanyumba tu kenye tunaweza toshea ndani. Vile mamangu alishughulika akajenga hako kanyumba, tena tukarudi kwetu. Tena tukarudi kwetu. Yaani ukishaingia unajua hapa ni kwenyu, una feel uko poa kabisa. Baba yetu kurudi tena akapata ile nyumba yenye aliacha tena ilishachomeka. Kitu yenye mpaka saa hii sikuwahi elewa ni nini ilikuwa inaendelea kwa maisha yetu. Mamangu kupitia hiyo mashida zote, manyumba zake kuchomeka, watoto wake vijana kukufa wote. Sahii mamangu hana mtoto kijana, but si tuko. Yeah, tuko, but ni sad. Aliwapata wote wanne tena wakaenda. But yote ni mipango ya Mungu. God anajua mbona hiyo yote ili happen. Na mamangu ako very strong, tuko wasichana wake saba. Yeah, anatuona hapo ana feel poa. Tuko. So after kurudi kwa hiyo nyumba, babangu kurudi nyumbani akapata tena ile nyumba ilichomeka. My dad was mad. Like alikasirika, akakasirikia mama yangu kabisa. Anamuuliza, hizi nyumba zikichomeka ulikuwa wapi? Imagine ni funny, nyumba inachomeka, tuko tu hapo nje, unasikia moto imeanzia kutoka nyuma. Kitambo mwingie kwa hiyo nyumba, hakuna kitu yenye mnaweza save. Kila kitu imechomekea ndani, mumebaki zero. Na hiyo maisha ngumu ndio mtu anunue tena hata bed aeke kwa nyumba. Haikukuwa rahisi. Kama umeichomekewa na nyumba, unaelewa. So vile baba yetu alirudi akapata hiyo nyumba imechomeka, akakasirika. Hata hakurudi kuenda ile kazi yenye alikuwa anaenda. Stress ikamuingia babangu, akakuwa mlevi, akaingia kwa ulevi. Hiyo wakati babangu hakukuwa mlevi. Alikuwa anaenda anafanya kazi anarudi. But this time vile alirudi akapata hii nyumba tena imechomeka. Babangu alikasirika akaingia kwa ulevi kabisa. Hakurudi kuenda kufanya kazi. Ako tu hapo sasa anakunywa. Mpaka mamangu anaitiwa, mzee wako ako pale kwa mtaro mvua ikinyesha. But my mama hakuwahi give up na babangu. Aliendelea tu vile alikuwa anatushughulikia kama baba yetu hayuko. Aliendelea kushughulika hivyo hivyo. Sisi hata kusoma shule ilikuwa shida. Like ile mi hata sikuwa najua umuhimu wa masomo ni nini. Juu same time hata sikuwa na mtu wa kuniambia ukisoma ni nini, sikuwahi jua. Mama yetu ako busy. Like ni kama tena hana hiyo time na mashida zenye amepitia. Baba yetu ndio huyo amekuwa mlevi. Shuleni kuenda leo unafukuzwa. Hata ukienda unatakikana pencil. Ilikuwanga 5 bob, sitaisahau. Haupati hata hiyo 5 bob ya kununua pencil urudi nayo shule. Unafukuzwa pesa ya shule. Yaani siku mingi tulikuwa kwa barabara kushinda zile siku zenye tuko kwa class. Unaenda unarudishwa, unaenda unarudishwa. Sikuwahi pata hata time ya kusoma. Haikukuwa rahisi, but siwezi blame wazazi wangu. Bado nitasema God ako na sababu, God ako na reason mbona hiyo yote ilifanyika. So vile baba yetu amekuja pale nyumbani, amekuwa mlevi, hakuna kitu anafanya, kazi yake ni kukunywa zile pombe za huko nyumbani mnazijua, chang'aa. Anakuja analala mlevi, kesho yake hivyo hivyo, until siku moja akakaa chini wakasaidiana na brother yake, akaanzisha business. But still hata kama ako kwa hiyo biashara ni mlevi kabisa, hakuna kitu yenye anasaidia mamangu hata kidogo.
Mama yetu amestruggle na sisi. We, so tukaendelea hivyo, maisha bado ni ngumu. Family, hakuna mtu mwenye anawakaribia. Wacheni niwaambie, shida ni kitu mbaya. Hata familia yenyu haiwezi wakaribia. Mamangu alikuwa na masisters wake, at least wenye walikuwa at least si kama sisi, but hakuna mtu mwenye alikuwa anamkaribia. Plus amepata watoto wengi, so utaekewa tu blame, mbona umepata watoto wote kama ulijua utaweza. But kitambo watu tu walikuwa wanapata hivyo watoto wengi, I think. Nakumbuka siku moja mamangu ameongea na family member wake mmoja, akamwambia, "Hey, iko hivi na hivi, leo sina hata food ya kupea watoto." Huyo family wa mamangu akamwambia, "Utatuma mtoto akuje nimfanye nini? Nimpatie mahindi, mwende ukasiagie watoto." So mamangu akanituma kwenda huko. Gizi alinipea mahindi yenye inakaaje, zile mahindi mbaya ndiye aliniekea kwa gunia akanipea, nikakuja nazo nyumbani. Kitu nakumbuka nilifika na hizo mahindi nyumbani, mamangu akashika hizo mahindi akaziangalia hivi, alimwaga machozi mbele yangu. Alilia, akaniambia ni sawa tu, kuongea kitu, akaniambia weka hiyo mahindi hapo, ni sawa, tutatafuta ingine ile mzuri tu mix ndio muende kusiaga. Huyo huyo family. Siku ingine naenda huko nimetumwa, siwezi kumbuka nilitumwa nini. Kufika huko walikuwa wanaenda kwa hizi church, hizi tu church, bwanake alikuwa pastor kwa hiyo time. So kulikuwa na hao wazungu wanawaletea vitu kama manguo, maviatu, mavitu tu walikuwa wanawaletea wakuje kusaidia. Nimefika huko ako na watu wa church tu wamekuja sasa, vitu zishaletwa, sijui walikuwa wanagawana ama walikuwa wanafanya nini. Nikiwa pale, mama mmoja akamwambia, si upatie huyu mtoto slippers pea moja avae. Family alimwambia huyu mtoto hata nikimpea slippers by kesho kutwa utapata hana, zimekatika. Huyu mama alimwambia ni sawa tumpatie tu pea moja, at least hata ya avae. Mind you, hiyo wakati sijawahi vaa hata kiatu, nishafurahi napewa kiatu. Alikataa. Alimwambia huyu hata ukimpea pai kesho utampata akiwa nazo, atakuwa ameharibu. Huyo mama alifeel like yule unamwangalia hivi unaona yenyewe amefeel. But nikasema ni sawa tu, alikuwa na Bible hapo mingi sana, akamwambia basi mpatie Bible moja. Imagine mpaka Bible yenye imeandikwa mambo ya Mungu, unaenda kusoma neno. Alikataa. But nilimake sure siku moja nimeenda hapo. Niliiba. Nilichukua tu hiyo Bible nikasema wacha nichukue tu, nikaenda na hiyo Bible mpaka sasa hivi vile nasema hivi niko na hiyo Bible. So yeah, guys, life is hard. Tumetoka mbali na tunashukuru Mungu mahali tumefika. Nitakuja na part 2. Kindly subscribe, like, share. Kuna mtu mwenye hii story inaweza saidia.